Asante kwa swali lako. Unasema niongelee kuhusu PCOS au kitaalamu ni Polycystic Ovarian Syndrome. Ni somo ndefu ndefu kidogo, lakini labda niongelee kwa ufupi tu kwa huu muda wa saa hizi. Siku hizi imeibuka kwamba watu wengi wanaambiwa wana PCOS. PCOS ni Polycystic Ovarian Syndrome. Haina Kiswahili kizuri, lakini maana yake ni kwamba kuna wanawake baadhi siku hizi inatokea kwamba wanapata viyai vidogo vidogo kwenye mayai yao, kwa maana ya kwamba ya cyst, viyai ambavyo vimekuwa na majimaji. Sasa kwa wengi unakuta kwamba wanaambiwa haya majibu wakati sio, kwa sababu polycystic ovarian syndrome lazima kuwe kuna sifa zake kadhaa hadi ufikie hatua ya kusema ni yenyewe. Sasa mara nyingi watu ultrasound wakipiga wakiona zile, hata kama ni mayai yako kwenye hatua ya kupevushwa, wanasema ni polycystic ovarian syndrome. Labda niwaambia wanawake wengi kwamba mnaoambiwa hivyo wengi hampo hivyo, lakini ni mpaka kujiridhisha. Kwa ufupi sana ni kwamba dalili hizo kama ni kweli mtu anayo, pamoja hivyo viyai vidogo vidogo vinavyoonekana, ukaambiwa kwenye ultrasound, kuna hatua nyingine ambayo unatakiwa uchukue. Sasa usiishie kuambiwa kwenye ultrasound kwamba una polycystic ovarian syndrome. Hakikisha umeonana na daktari ameunganisha dalili zote ili kujiridhisha kwamba kweli unayo au la, kwa sababu yale majibu ya ultrasound au picha ya tumbo unayopewa na unaambiwa una PCOS au polycystic ovarian syndrome ni kwamba sivyo tunavyo ufafanua huo ugonjwa. Huo ugonjwa unaambatana na vitu vingine vingi. Kwa mfano, homoni zako zile za kiume ambazo huwa zinakuwa chini huwa zinapanda, lazima upime. Vile vile toa nje ya homoni, lazima unakuta una mabadiliko kidogo ya sifa nyingi nyingi za kiume, unakosa hamu ya tendo, lazima upoteze siku au siku ziwe nyingi zaidi, unabidi zaidi, lakini vile vile unaweza ukapoteza kabisa siku, na zile homoni zako za kiume zikipimwa zinakuwa ziko juu, na kuna baadhi ya nyingine ya homoni ambazo si za kiume, lakini zina component ya kuchange kati ya kiume na kike ambazo zinaitwa DHEAS, na zenyewe huwa zinapanda. Vile vile huwa wanawake wengi wenye PCOS utakuta sukari zao hazitulii. Unaweza kukuta kama vile una kisukari, kama vile hauna, au uko bodo, unakuwa katikati borderline. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaweza kuvijumuisha kusema huyu mtu ana PCOS, si hivyo viai vya ultrasound peke yake. Muwe makini sana.